Kama ana nguvu atasolve ile tatizo, atalizidi. Ila kama akapita pale lile dude likali na nguvu kuliko kinga yake, lazima limvae. Kama ni la kuua litamuua yeye.
Mbona wazee wa kazi, wataalamu wengi, ukisikiza stori zao, watu wengi mpaka mlishaga fanyaga mahojiano hadi na watu wa hivyo, na lengo lilikuwa ni sababu lengo unajua ni kufahamu vitu vilivyo, uhalisia wa mambo, namna wenyewe wavo wanafanyaga vipi. Unajua sometimes ili umjue Mungu au uwe karibu na Mungu, lazima utambue uwepo wa shetani. Na ili utambue uwepo wa shetani lazima ukutane na mawakala wao, wakuelezee namna wanavyofanya kazi, ndo hao waganga. Kwa kwenye wale waganga kuna ukijua namna wanavyofanya kazi, taratibu zao, sijui ukiweka chale, sijui inakuwa nini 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 nini, vile ndio vitu ambavyo wewe unafahamu kumbe haya mambo yanakuwa yako hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sio lazima ukiyasikia uyafate, yasikie ujue namna vitu vilivyo waga vinafanyika na vinavyotokea. Ndio ilikuwa lengo lake kufanya mahojiano na wale waganga wengine wale, umeelewa? Na tukipata mganga mwingine ambaye kama atakuwa na mavitu mengi, anafahamu vitu vingi, sababu sisi shida yetu ni kupata knowledge, kufahamu, kufahamu ulimwengu wa giza uko vipi.
Ndio. Wa giza,
Waganga wenyewe sababu wale ni mawakala wa kuzimu, mawakala wa shetani, kwa sababu kazi yao ni moja. Kwa hiyo ukijua ile namna wanavyofanya kazi, kuna kitu itakuongezea kufahamu, lakini kuna mambo mengi yani utafahamu hawa jamaa ulimwengu wao kumbe wanafanyaga hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna faida ya kujua, umeelewa? Sasa wale walikuwa wanasemaje? Mtu anapowekewa chale anakingwa dhidi ya vitu vibaya, ina maana liwe jini la aina yoyote, kitu cha aina yoyote akimfati. Sasa wewe ulivyosema hapo sijakuelewa, au nani yuko waga iko vipi yani? Kwa sababu wenyewe walivyoelezea vile, maana kama mtu kapita na chale pale, maana kile kitu si kibaya, hakiwezi kumuingia.
Basi sasa ngoja nikwambie kitu moja. Uganga ndugu yangu unatofautiana. Uganga ujue ushirikina huu nimeshaufanya ufanya. Nishaenda kwa waganga wa vitabu, haikuishia kwa huyu. Mimi hata marehemu Shehaya kwa yule mtoto, sio mwenyewe, kwa yule mtoto wa Shehaya nimeshaenda.
Okay, ulifika?
Na alivyoniangalia mikono, aliniambia na nyota kama yangu nge. Nikwambie kitu, kuna mganga wa tunguli na kuna mganga wa kitabu. Na kitu kingine, waganga wanazidiana nguvu.
Wanatofautiana.
Wanatofautiana nguvu.
Kama walivyo wachawi.
Wanatofautiana Nguvu.
nguvu.
Umeelewa? Na ndio maana ujue mtu anaweza akatumia uganga, mtu akarogwa uganga wa pwani. Na uganga wa pwani. Na afa itaka akaenda kutibu wapi? Akaenda kuganguliwa uganga wa bara. Mara nyingi inakuwa ngumu. Unakuta ule ni uganga wa kitabu, akatengeneza kitabu, eti akaganguliwe kwa tunguli. Wewe inasumbua sana.
Okay.
Wewe umetengeneza na kitabu, inabidi uende kule kule kwenye ule uganga unaofanyia kule, wanajuana ule uganga. Na waganga wote wanazidiana nguvu.
Okay.
Mtu ametegewa jini, kategewa na mganga. Umeelewa? Mganga kaenda akampa mtu kamtegea jini. Nguvu zinazidiana. Umeona? Nguvu zinazidiana.
Zinazidiana.
Ndio maana nakwambiaje, unaweza ukapita pale likakuvaa, yani kama nguvu yako ni ndogo kwa lile, linakuvaa linamaliza.
Okay.
Umeelewa? Limalize yani aliondoki bure. Aliondoki
bure.
Ila kama una nguvu nzito unapita pale, lakini ndio yule mtu unaweza ukazidiwa akaumwa akafanya nini, lakini akapoa, na hivyo ndivyo ilivyo. Lakini mtu yote ambaye ana kinga aina yoyote kupata hilo tatizo ni ngumu sana. Ni ngumu sana.
Haya, sasa sijui kama utakuwa una ufahamu huo au hauna. Lakini sisi sababu tunaelimisha watu hapa. Kama hujui tuambie hujui. Kama huna uhakika tuambie huna uhakika. Wale watu sababu mimi najua kuna watu ambao tutazama hapa. Kuna watu washaenda kwa waganga wakapigwa zile chale. Wapo. Umeelewa eh? Haijalishi huko katika maisha yake ya kawaida wapi huko, lakini wetu wengine washaenda. Umeelewa? Nazungumza wale watu ambao bado hawajaacha hayo mambo. Yaani ni tofauti na mtu ambaye alipigwa chale alafu akaenda kanisani akaokoka nini, huyo maana yake zile alishazifunja hizo nguvu za machale. Umeelewa? Nazungumza yule mtu ambaye bado chale anazo na bado anaendelea kuwa nazo au kuendelea kutembelea waganga au bado anaamini sababu alishapigwa chale, bado anaamini zile nguvu anazo za kumkinga dhidi ya vitu hivyo na ataendelea kuwa salama. Tunazungumza wale watu ambao waliweka chale kwa ajili ya ulinzi.
Ndio,
ulinzi tu kwenye mwili wao, zindiko, wasipate vitu vibaya. Watu hawa wakifa na yenyewe inakuwaje? Wanaenda kuzimu Au inakuwaje? Kwa sababu kule ulikokutana kule chini ukasema akakwambia hao ni wale ikitokea ajali sijui nini wanakuja kuja. Na sio kwamba kila anayekufa anaenda sijui wapi, wengine wanakuja huku. Wale mwanake walikuwa kuna kazi wanaifanya hawa jamaa huku duniani. Hatujui kama alikuwa ni mganga au walikuwa na ushirika moja kwa moja na mikataba fulani. Wale wana chale vipi pia? Mtu akifa akiwa na chale.
Nikwambie kitu kimoja.
Kama unafahamu tueleweshe, kama huna uhakika.
Ngoja nikueleweshe kitu kimoja. Moja kwa moja juu ya hapo wanaokufa kule juu ya huku duniani. Wanaokufa ni si kila moja, kama narudia tena. Anakwambiaje, si kila anayekufa duniani anaenda mbinguni moja kwa moja. Unajua kafara anaenda kwa manuio.
Ni kweli.
Kwamba bana naua watu wangapi, watu kadhaa, kuna watu ambao wanaenda kidini, kuna ambao wakifa pale wanakufa kawaida, umeelewa? Lakini wale vitu smaku zao zinavuta. Umeelewa? Umesikia? Sasa moja kwa moja sikujua kwamba wanaokufa pale ni wote kwamba wenye chale hawana chale. Lakini ukweli wa mambo, mwenye chale kama chale, saa nyingine kama kuna balaa lilotegwa linambeba.
Linambeba.
Kama yani kile kilichotegwa kama kina nguvu kuliko yeye lazima limbebe. Lakini vivi mtu wa kawaida ni ngumu sana. Na ndio sababu leo nifanya mimi nikaishi na wachawi kama kina Mgimwa kipindi kile hivyo. Mimi sina chale. Nilishakwambia sijawahi kuchanjwa na ni kitu ambacho tangu zamani nakataa. Umeelewa? Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini pia katika kufa sitaki kuongea sana, ila mimi binafsi kinachonifanya niogope chale ni moja. Kwenye mauti ya kawaida, hata kama ile mauti ya kimungu, ukiwa na chale unakufa kwa tabu sana.
Kiaje?
Nafsi inapata tabu kutoka.
Kutoka. Ukiwa na chale za kawaida.
Yani chale yote ile. Kifupi yani chale ile ni agano. Kwenye kufa unapata tabu. Kuna watu ambao akifa anazinduka. Yani kwa mimi binafsi kitu ambacho kwa kinanifanya niogope chale, hiyo inajulikana kwa watu ambao wanajua mambo.
Kuna watu hawajui hapa.
Chale na yani ukishachanja chale, siku ya kufa kwako lazima ufe kwa tabu. Kama ni dawa kweli, ila kuna chale
hata kama uko upande wa Mungu.
Lazima
hata kama kifo cha Mungu sio kama uende kule. Kifo chochote kile
unapata tabu. Ile ni agano, ulimwengu wa damu ule. Nafsi ya Mungu inakutaka, giza inakutaka. Kuna watu ambao akifa anazimia, anazinduka, anapata tabu, anahangaika, analukaluka. Ni kwa sababu hiyo, ni kinga mwilini. Ujue kuna chale za dawa ya kawaida, labda ni ugonjwa nini, ni tofauti na chale za kuzindikwa. Labda mtu asijui uchawi sikupata. Yani chale yote inahusika na uchawi kwenye kifo pia lazima ikupe shida. Hiyo elimu nilikuwa nafahamu tangu zamani, tangu nikiwa Iringa. Kuna watu walikuwa akifa unaambiwa wanataja watu wanahangaika. Watu wa Iringa na washirikina sana Njombe. Kwa hicho kitu kinafahamika kwamba mtu yote akichanja chale sawa itakusaidia hata kama ni zindiko kubwa, lakini siku ya kifo chako itakupa shida. Kuna watu ambao mfano kama kule Iringa kipindi kile unaambiwa kuna watu ambao walikuwa akimeza dawa zao zinafanya naishi miaka mingi, mtu anateseka, mtu anakufa, lakini nafsi bado haitaki kufa, yani kuna mashindano. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Yep.
Hicho kitu ambacho umekiongea, wewe ni mtu wa pili na kusikia. Mtu wa kwanza sikumbuki ni nani. Sijui tulikuwa kwenye mahojiano akatamka hicho kitu au tulikuwa tuko off camera. Sijui, lakini wewe ni mtu wa pili au wa tatu kuzungumza hicho kitu. Kwa hiyo ni uhalisia. Na nakumbuka tena nahisi sijui ni nani.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa Mazindiko ni mabaya.
ilivyo kabisa. Mazindiko sio mazuri.
Mazindiko ni mabaya, mazindiko ya Ya chale.
hasa ya chale. Ni bora elizi, ni bora kuoga dawa hata kama mtu anaamua kushiriki kwenye, yani hata kama mtu anaamua kushiriki kwenye mambo yake shirikina. Ni yeye anaoga dawa, dawa inaisha. Unasikia? Dawa
inaishaje?
Dawa ukishaoga dawa ile, ujue dawa si maji umeoga. Muda wako una expire. Ndio maana dawa ukipana na mganga dawa anaweza kuambia oga siku 7. Zile siku 7 ukamisi siku moja umevuruga. Unaoga zile dawa za kuoga zina utadumu muda fulani, utakuwa na nguvu, nguvu zinapungua na bidi tena kuchukua dawa Uoge.
uoge.
Lakini chale inakuwa ni roho.
Ipo.
Yani ujue unapochanjwa, unapopakwa zile dawa inanuiwa. Ile ni roho. Unakuwa na kama jini, na ndio maana kwa mtu anachanjiwa machale.
Mamizimu sana anakuwa mamizimu nafikiri.
Anachanjiwa machale, unamtafuta hapa.
Mtu anaondoka, kichwa kinaweza kikawa kinamuuma, labda ishara yake ni kichwa. Kinamuuma kichwa, kinamuuma, unajua hapa. Namna kichwa kikigonga unajua hapa hapafai. Akienda huku kichwa kinazidi kubana zaidi. Akirudi huku kichwa kinalegea, kwa anajua hawa baba yangu anatokea huku, niende huku. Kwa hiyo ile inakuwa ni kama roho. Ile ni roho, sio kama roho, ni roho.
Haya. Kuna kitu nataka nikatisha hapa. Nimpigie simu kiongozi wote wa kidini hapa. Atuleshe kuhusiana na hiki. Mtu akifa kwenye chale, anaenda kuzimu au anaenda mbinguni au peponi. Waislamu wanaita peponi, Wakristo wanaita mbinguni. Dini zote hizo mimi naamini ni za Mungu.
Ni za Mungu zote.
Umeelewa? Sasa tunataka tufahamu mtu akifa na chale, sababu yale ni maagano. Ulimwengu wa giza anaenda kwenye ulimwengu wa giza, sababu walikuwa hiyo ni mikataba yao. Ndio walikuwa wanampa ulinzi wao. Mizimu, majini ndio ya kwao. Umeelewa? Au anaenda mbinguni au peponi. Ngoja tukatisha hapa. Nimpigie simu Hata kama hatutasikia hapa, kama sitaweza kurekodi hapa, basi tufanye nini?
Mchungaji.
Mimi nitaongea kwa pembeni kasemaje. Haya, sasa tuko hewani. Na kwa sababu tuko hewani, kuna sehemu tulikuwa tumefika tumejadili hapa, tukasema ili swala lazima tumpate kiongozi yote wa kidini
Ndio
aweze kutusaidia mawazo, lakini sio mawazo, yeye ufahamu wake uko vipi. Sawa?
Ndio.
Tulikuwa tunauliza kwa sababu tulikuwa tunajadili kitu kimoja hapa, na swali likawa katika njia ya kuelekea kwa Mungu peponi, pale mtu baada ya kuwa amefariki, mtu huwa ana mtu mwenye chale yule ambaye alikuwa na tabia ya kufanya ushirikina.
Ndio.
Ushirikina kwa maana ya kwenda kwa waganga, siji kufanya mazindiko manini manini, lakini huyu sio yule ambaye alikuwa muuaji, ni yule tu mtu ambaye alikuwa anaamua ajikinge yeye mwenyewe kwa maana ya kwenda kufanya hayo mazindiko. Huyu anapokufa anakwenda peponi au Mungu anamtambuaje kulingana na imani ya kidini?
Kulingana na imani yetu ya Kiislamu, yeyote yule ambaye anatafuta kinga sio kwa Mwenyezi Mungu, huyo ni mshirikina. Na Mwenyezi Mungu anasema washirikina wote wataingia katika moto wa Jahannam. Ina maana huyu sasa ni yule ambaye ameacha kumtegemea Mungu, kwamba yeye ndo kinga yake, Mwenyezi Mungu ndo kinga yake, Mwenyezi Mungu ndo kila kitu katika maisha yake. Akaona zile chale ndiyo kinga yake. Yaani anaenda kwa mshirikina, mganga wa kienyeji, anaweza akasema bwana, mimi nataka nijikinge ili maadui wasinipate, wachawi, si watu wabaya na mfano wa hivyo. Umeona eh? Ndio unakuta mtu sasa ndo anachanjwa zile chale, anapakwa na madawa na ana imani kabisa zile chale alizochanjwa na yale madawa aliyowekwa pale ni kwamba ndo kinga yake. Ina maana huyu kashatoka kabisa katika kumtegemea Mungu. Ina maana huyu kamtegemea shetani pamoja na vile vitendo vyake. Kwa hiyo huyu akifa katika mazingira haya, kama hajatubu, yani kama hajaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekifanya, huyu hawezi kupokelewa vizuri na Mwenyezi Mungu. Ila kama amefanya mambo haya, ameomba kinga kupitia njia nyingine sio kwa Mwenyezi Mungu, alafu ikatokea akajuta, yani akaomba msamaha kwa Mungu, yani akaomba toba, umeona Mungu amsamehe na akaacha, hata kama zile chale bado zipo, bado anazo, lakini kwa kuwa moyo wake umesharudi kwa Mwenyezi Mungu kidhati na kweli kweli, basi huyu Mwenyezi Mungu atamsamehe na atampokea vizuri. Lakini kama hajatubu, ina maana yeye anakufa katika hali hiyo ya ushirikina. Ina maana anakufa akiwa anategemea kwamba zile hirizi ndio ilikuwa kinga yake duniani. Umeona eh? Basi huyu sasa akifa katika mazingira haya, huyu ndio Mwenyezi Mungu hawezi kumpokea kwa sababu amekufa akiwa mshirikina, yaani akiwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu, yaani ametafuta Mungu mwingine tofauti na Mwenyezi Mungu aliyemuumba na aliyemweka duniani na anayempa kila kitu, pumzi na kila kitu. Ila akafanya baadaye akaona kwamba ili kweli nilifanya si zuri, Mwenyezi Mungu hapendezewi nalo, Mwenyezi Mungu analichukia. Umeona? Akaomba msamaha, akarudi kikweli kweli na akaachana kabisa na hizo habari za ushirikina na akajuta, akasema bwana, mimi nilikuwa natafuta kinga kinyume na Mwenyezi Mungu, kwa kuwa sasa naona Mungu ndio kila kitu katika maisha yangu, Mungu ndio mlinzi wangu. Na ndio maana mtu yeyote yule asubuhi akiamka, au kama hivi leo naweza nikasema Mungu akipenda kesho nitafanya jambo fulani. Umeona? Mungu akipenda nikiamka salama nitaenda sehemu fulani.
Kuonyesha kwamba mwanadamu yoyote bila Mungu hawezi kuendesha maisha yake. Kwa ina maana hii Mungu akipenda, kuonyesha kwamba Mungu ndio tegemezi letu. Kwa hiyo mtu anapotaka kinga, kwa sisi Waislamu anapotaka kinga lazima amtegemee Mwenyezi Mungu, amuombe kinga Mwenyezi Mungu. Mfano naweza nikazungumza kidogo kwa kufafanua zaidi hilo. Sisi katika Uislamu tumewekewa taratibu za dua asubuhi na jioni. Umeona? Haya, kuna dua moja nasoma hivi: a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Umeona? Maana yake kwamba najikinga kwa Mwenyezi Mungu kwa maneno yaliyotimia kwa shari ambazo ameziumba. Umeelewa vizuri hapo eh?
Nimekuelewa.
Yaani mtu anaposema hiyo dua mara tatu, Mwenyezi Mungu anamkinga na kila aina ya shari. Yaani kaomba ulinzi kwa Mwenyezi Mungu, kaomba kinga kwa Mwenyezi Mungu, pale anaposema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, najikinga kwa Mwenyezi Mungu kwa maneno yaliyotimia kwa shari alizoziumba. Shari alizoziumba Mwenyezi Mungu zinafahamika. Kwa mfano kama wachawi. Wachawi ni viumbe ambao wameumbwa na Mungu. Ni shari hizo. Majambazi ni viumbe ambao wameumbwa na Mungu, ni shari hizo. Vibaka, umeona, wadudu wakali, wanyama wakali, sasa ni shari ambazo Mungu kaziumba. Kwa wewe unaomba dua ya kujikinga na hizo shari, kujikinga na shari za wachawi, kujikinga na shari za majini, kujikinga na shari za binadamu wabaya ambao majambazi, wezi, vibaka na namna hivyo. Kwa hiyo unaposoma ile asubuhi, Mwenyezi Mungu anakukinga nayo mabalaa. Na unaposoma jioni anakukinga kuanzia ile jioni unaposoma mpaka asubuhi. Kwa hiyo ndio utaratibu sisi tumewekewa huo, kila siku Muislamu anatakiwa afanye hivyo. Na pamoja kuna dua zingine zingine zipo, lakini hii nimetoa tu kama ni kusherehesha kile ambacho umeniuliza kwamba dua ziko nyingi za kufanya asubuhi na jioni, lakini hii nimesema moja kwa sababu tu ya muda. Umeona? Kwa hiyo uhalisia ndio uko hivyo. Kwa hiyo mtu atakapomtegemea Mungu, najua kila mmoja anakosea, hata kama yaani kukosea kupo katika maisha ya mwanadamu, ila kuna kule muda wa kujuta. Umeona? Huyo anayejuta ndio Mungu anampenda na anampokea vizuri, kwa sababu anajua kabisa aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu anasema alkamalu lillah, aliyekamilika ni Mungu.
Sawa. Sasa pale ambako umesema kwamba mtu ambaye alikuwa na zile chale ikafika wakati akaamua amrudie Mungu, akasema akajutia, akaomba msamaha na akaacha tena kwenda kwa waganga.
Ndio.
Hapo Mungu sana kwa amemsamehe hata akifa.
Hapo anakuwa ameshamewa tena.
Sasa vipi zile chale zilizopo kwenye mwili wake baada ya kuwa ameomba zinaendelea kufanya kazi au hazifanyi kazi? Yaani zitakuwa zimekufa au bado zipo?
Zile pale zinakuwa zimekufa kwa sababu gani? Kila kitu kinaendana na nia. Ushafahamu? Mara kwanza alipokuwa ameenda kuweka zile chale, weka nia kwamba hizi chale zinisaidie. Sawa? Ili ile nia yake kwamba naenda kuchanja chale au naenda kwa mganga anipe kinga. Ile ni nia ambayo ipo ndani ya moyo wake, si ndio? Lakini baada ya kugundua kwamba ni makosa, ile nia inavunjwa. Umeona? Anasema mimi sasa hivi hizi chale japo zipo ndani ya mwili wangu, lakini sizitegemei tena. Ninayemtegemea ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa anavunja nia ile, kwa hata kama bado zipo, ila yeye tena kufanya kazi. Kwa sababu gani? Yeye atarudi katika utaratibu wa Mwenyezi Mungu, atakuwa anasoma dua asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, na huku akiendelea kujuta kwa nini mimi nilifanya kitu kama kile. Kwa hiyo maana pamoja atakuwa kama atakuwa nazo, lakini zile hazitakuwa zinafanya kazi tena, kwa sababu tayari ameshavunja nia yake. Hatakuwa anazitegemea tena.
Vipi kwa huyu mtu ambaye yeye, kwa sababu kuna mtu anaweza kauliza akasema yeye hakuwahi kuua mtu, hakuwahi kumroga mtu, yani yeye tu mambo yake yalikuwa safi, mtu mwema, anasaidia sana watu, anatoa sadaka, anatoa sijui zaka, anasaidia sana watu, lakini labda alikutana na vita fulani akaamua ajiwekee hiyo kinga, na yeye akaamini bana, kwa sababu mimi najiweka tu ili asinidhuru mtu hapa, hii mimi naona sio mbaya kwa sababu hakuna mtu hata mimi namdhuru. Hiyo bado yupo kwenye dhambi pia.
Hiyo ipo kwenye dhambi kwa sababu hata hizi mali zote, mali, mafanikio yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Muombe msaada, muombe ulinzi yule anayekupa hayo mafanikio. Yaani wewe kila siku sisi Davista tunaamka tunaomba Mungu atupe mafanikio, si ndio? Yaani atupe maisha mazuri, atupe atuepushe na mabala, si ndio? Sasa kwa nini, hebu mwenyewe chukulia tu, kwa nini mtu anamuomba Mwenyezi Mungu ampe maisha mazuri na anampa, alafu kinga yale mazuri aliyompa anaomba kwa mganga wa kienyeji, inaingia akilini?
Haingii.
Haiingia akilini. Kama Mungu ndo aliyokupa hizo mali. Sasa jikinge kwa huyo huyo Mungu. Na ndio maana tunaambiwa tutoe zaka. Zaka ni ile fungu la 10 katika kutoa. Ile ni kafara ya kuzuia sisi mali zetu zisiharibike wala zisipotee.
Kutoa zaka.
Kutoa ile zaka.
Zaka ni kama sadaka.
Sadaka na zaka vitu viwili tofauti.
Zaka iko vipi?
Zaka inatolewa kila mwaka kutokana na biashara ya mtu. Umeona? Mfano wewe kwa mwaka unavuna gunia 100. Unatakiwa utoe gunia 10 za zaka. Mfano wake huu. Umeelewa?
10%.
Una ng'ombe. Una ng'ombe. Umeona? Kila mwaka unataka kama unawazalisha wanakuwa ni wengi. Kwa kila mwaka kuna kiwango unatakiwa utoe kile ambacho kinaweza kumsaidia mtu mwingine. Au una mali, mfano una pesa nyingi. Una maviwanda, una mabiashara makubwa makubwa. Kwa hiyo kuna fungu ambalo linatengwa katika ile faida, kwa sababu uhalisia mtu kila mwaka huwa anaangalia nimepata faida kiasi gani na hasara kiasi gani. Sasa Mungu anataka hapo kwa kila mwaka pale unapopata faida au hasara, basi pale utolee zaka. Maana yake ni nini? Zaka ile unapoitoa, unapompa mtu asiyejiweza, unatengeneza mazingira watu wasiendelee kuomba omba, watu wasiendelee kuishi kwa maskini. Ushafahamu? Alafu pia kile kitendo cha kutoa zaka ni sababu ya kinga ya mali yako. Unaona? Na Mwenyezi Mungu pia anakuzidishia kwa sababu wewe ni mtoaji. Unaona? Kwa kila mwaka unapotoa Mwenyezi Mungu utakuta anakuzidishia. Sasa kwa katika dini na katika uhalisia wa dini zote, zaka ni lazima kutoa. Ni katika nguzo katika Uislamu, katika nguzo za Uislamu zile tano, moja wapo ni kutoa zaka. Umeona? Sasa ukirudi nyuma kwa washirikina sasa, wale waganga wa kienyeji au wale watu ambao wanaenda kuomba utajiri katika njia za kishirikina, ili utajiri wao uende, na ndio maana wanatoa zile zaka zao. Zaka zao ni hizo kafara. Umeona? Na unakuta bwana kila mwezi wewe unakwambia kila mwezi toa mtu mmoja au toa watu kadhaa au nenda kaue watu kadhaa, kasababisha ajali. Umeona? Na ile ndio zaka zao, na unakuta wakifanya vile ndio unakuta mafanikio yanaongezeka, yaani utajiri unaongezeka, mali zinaongezeka. Lakini akiacha kufanya vile, ina maana akiacha kufanya yale makafara, yale makufuru ambao wanaagizwa na wale waganga, unakuta anaporomoka, kuonyesha kwamba nini? Zile zaka za mashetani hajazitoa.
Okay.
Kwa tukirudi kwa Mungu, naye ana huu utaratibu huu mashetani washirikina wamechukua kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ili akuzidishie, akupe kikubwa zaidi, akulindie mali yako. Itoe ile mali yako kwa wasiojiweza, nao wafaidike kutokana na wewe. Mungu anafurahi na unakuta unazidi kufanikiwa. Si uende kwenda kuomba kinga kwa mtu, kwa mganga wa kienyeji, bwana mimi nataka mali zangu zikingwe. Umeona? Huyu mtu pia amefanya kufuru na shirki. Kwa hiyo huyu hawezi kupokelewa na Mwenyezi Mungu hata kama anatoa sadaka, hata kama anafanya mambo mema, kwa kuwa anaomba kinga kulinda mali zake kupitia njia zingine za kishirikina. Huyu amefanya makosa makubwa, kwa hiyo huyu ana haki ya kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu.
Basi sawa.
Unanielewa?
Tunakushukuru kwa muda wako na mambo mazuri ambayo umetuambia, sababu umetufahamisha hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini pale kitu ambacho nimekinoti pia kwako ambacho nimekipenda zaidi na watu pia na imani na watu wamekichukua ni pale uliposema kwamba watu wanapewa mafanikio na Mungu alafu wanaenda kuomba kinga kwa washirikina, yani kwa waganga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mafanikio kayapata sehemu nyingine kwa Mungu alafu wanaenda kuomba kinga kule.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo pia haiko sawa.
Ndio. Ndio.
Au wale ambao wanakwenda kuomba mafanikio kwa nani? Kwa waganga, kuna ushirikina, wakati kwa Mungu pia kuna mafanikio.
Ndio. Yapo.
Kuna mtu anaweza akauliza hapa, mafanikio kwa Mungu mtu anayapataje? Kwa sababu kuna mtu anatamani utajiri, anatamani apate fedha.
Ndio. Ndio.
Umesema hapa kwa Mungu fedha ipo, anaipataje? Ni principles zipi, taratibu zipi anatakiwa azifanye?
Ni taratibu za kumuomba tu Mungu. Mwenyezi Mungu anasema tutakapokuwa tunamuomba basi yuko karibu na sisi. Kwa hiyo unapomwendea Mwenyezi Mungu kwa kutembea, basi yeye anakuja kwa kukimbia. Umeona? Kwa hiyo ina maana wewe utakapozidi kumuomba Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakufungulia tu. Alimradi uwe na subira, uwe na imani kwamba hiki ninachokiomba Mungu atanipa. Alafu pia kitu cha pili, baada ya kufanya maombi, fanya jitihada za kutafuta sasa. Itume katika kutafuta riziki. Yaani unaomba, unakwenda msikitini, popote katika nyumba zako za ibada, unainua mikono yako, naomba Mwenyezi Mungu, mimi nina hali ngumu, naomba unifahamishe, unipe maisha mazuri. Umeona? Ukishaomba hivyo usikae tena ukasema kwa kuwa nishaomba Mungu ataleta. Hapana. Tafuta asbabu yako au yaani utafuta kazi au Au biashara au ufanye chochote kile ambacho kitakutafutia riziki. Kupitia yale maombi na tia baraka, unakuta mambo kidogo yanaenda kidogo kidogo. Alafu sasa isitoshe, mafanikio ya Mwenyezi Mungu yapo kama mafanikio ya mmea shambani. Yaani wewe huwezi ukafanya kazi leo na leo leo ukajenga na leo leo ukanunua gari. Inawezekana hivyo?
Ni ngumu.
Ndio maana vile shambani mtu anaenda kupanda zao lake. Anapanda leo lakini anakuja kuvuna mwezi wa 6. Umeona? Anapanda mwezi wa kwanza lakini anakuja kuvuna mwezi wa 12. Kuonyesha kwamba utaratibu wa Mungu anataka kwanza akupe mitihani hapa katikati. Ili atakapokuja kufanikiwa ujue kabisa nilipitia mitihani fulani. Upate fikira kusema hii mitihani niliyopata pia hata mwenzangu anafanyaje? Anaipitia. Hebu nimsaidie. Kama mimi nilivyo Mwenyezi Mungu aliponipa, basi nimsaidie huyu ambaye hana.
Sawa. Sasa tukushukuru sana.
Ndio unakuta
Asante sana.
Nashukuru pia.
Sawa.
Haya.
Huyu ni kiongozi wa dini, ni Muislamu. Kwa sababu zote ni dini moja Na zote zinamwabudu Mungu.
Ndio. Ndio.
Na imani hata kwenye Ukristo pia hivyo hivyo.
Hivyo hivyo kabisa.
Ukifa na nani zile na chale, hauwezi kwenda sehemu nzuri.
chale
Sehemu yako inakuwa ni mbaya zaidi.
Alafu kifo lazima kiwe cha tabu sana.
Hivi tabu ambayo unaizungumza pale mtu anapofariki, ile shida inakuwa ni maumivu anayapata au ni nini?
Ni maumivu mimi nishaona.
Anakuwa anayasikia.
Nikwambie kitu? Mimi nishamshuhudia, kuna jamaa mmoja alikuwa na chale. Ni mtu ambaye namfahamu kama jizindika vizuri sana. Alikufa kwa shida sana.
Ilikuwaje?
Kufa yake yeye, jue alihangaika sana. Unasikia unaona mfano wa uji ule mzito. Mtu ule uji ambao umepoa. Mtu akana umeganda umepoa, kana ng'ang'ana kuvuta kwa nguvu na sasa ile hali mtu anasikia huku tumboni. Sasa ile pumzi ni bora, yaani ni hewa ambayo huku kama kuna tokota ni hewa ambayo inatoka moja kwa moja, anatema makozi huku anahangaika. Pumzi inatoka moja kwa moja kurudisha na anashindwa. Anapata tabu sana. Yaani pale ni ulimwengu mbili zile.
Ulijuaje hiyo kama ni sababu ya yale mazindiko?
Inafahamika.
Sababu wanasema pia mtu yote anapokufa huwa hafi kawaida. Yaani kuna shida fulani anazipata mtu yote roho inapotaka kukata.
Kuna ambao wanakufa ni kawaida. Yaani kuna ambao wanakufa kawaida kabisa. Nikwambie kitu, amini usiamini. Maisha yetu ndio vifo vyetu. Kuna ambao wanakufa kawaida. Kuna mtu ambaye mimi hapa nimemshuhudia miaka ya nyuma akifa. Nilikuwa napiga naye story. Ni babu yake mama. Miaka ya nyuma sana, 98. Alikuwa anauma sana, mimi nikapanda kule juu, nilipanda Image huko kwa unakwambia kipindi cha nyuma huko. Unaona? Babu yake ni miaka ya nyuma sana. Sasa yule mzee wakati anakata roho, alikata roho mida ya saa 12 jioni kuja saa moja moja kasoro. Nilikuwa napiga naye story kawaida. Napiga naye story.
Story.
Anapiga story, anaangalia hivi, akaja kugeuka hivi. Ameshika kikombe cha uji, namuita babu, babu hola, babu hola. Namstua hivi. Mkono umefanya nini? Umelegea. Hakuhangaika wala nini. Nikatoka nje nikamwambia bibi yake mama ni kama mkubwa. Baba amekufa, amekufa. Mimi nikakimbia. Nilikimbia yale mazingira nikaenda mjini kule nikatoa taarifa hiyo ile Mbula. Kwa hiyo kila mmoja na kifo chake. Ukiacha hivyo, babangu naye alikufa kipole sana. Yaani sikiliza, maisha yako na matendo yako ndio kifo chako. Ukishiriki huwezi kufa kirahisi. Kuna watu ambao akifa anapumua tu, mtu akilala amelala. Na kuna watu ambao wanaona vifo vyao.
Na hiyo ni aina ya kifo. Unapotaka kuacha roho. Mwili unapoachana Na roho.
na roho.
Kuna shida fulani na discussion iko hapa. Lakini baada ya mwili kuacha roho kuna sehemu unaelekea mbili tofauti. Either iwe ni peponi mbinguni au uwe kuzimu, hell.
Kuzimu,
Kwa sababu wale chini wale kule ni kuzimu kule.
Sasa hapo kitu kingine pia ujue baada ya maisha yote mimi nilishaachana na hayo mambo. Kama nilivyokuambia pia nishawahi kuokoka. Sasa hizi pia sipo kwenye ulokole, naishi maisha yangu ya kawaida tu.
Haya. Kwa hiyo baada ya kuwa tumemsikiliza shehe hapa wa dini ya Kiislamu, lakini hata tukimpata hapa askofu, mchungaji, sijui nani, wote lazima watakwambia tu hivyo hivyo, ukifariki huwezi kufa katika njia ambayo ni nzuri.
Ndio. Ndio. Watakwambia hivyo hivyo.
Lakini pia wamesema ukiomba msamaha hata ukiwa na zile chale na ukiweka agano sasa na Mungu, sasa mimi sitarudi tena kule kwa wale wazee wa kazi, waganga, maanake unakuwa uko salama, uko safe.
Ndio. Ndio.
Unaweza kuwa na mali Sababu unajua watu wanaendaga kwa waganga juu kufuata nini?
Mali viwili.
Vitu hivi Kama sio mali basi apate ulinzi. Tunamdiscuss hapa yule ambaye ana chale.
Na hata mahusiano, na hata mahusiano.
Mahusiano.
Vitu vitatu hivyo.
Wanawake, wanaume, nini, ndoa, ndoa nini.
Yaani hivi vitu vitatu watu ndio vinapeleka sana kwa waganga.
Wanawake najua nyingi kinawapeleka sana mambo ya kuwaroga wanaume.
Mapenzi, hilo akae sawa.
Umeelewa, wakae sawa, mtu rogeroge, umeelewa?
Sisumbue.
Lakini pia na yenyewe sio nzuri. Tunazungumza hapa leo kwa wale watu ambao wanaweka kinga, mazindiko kwa ajili ya kwenye nyumba, kwenye mwili, wasidhuriwe.
Mazindiko kwenye nyumba.
Ana mali, anaona mbona watu wameanza kuniroga au wasije wakaniroga. Sasa najiweka sawa. Mazindiko, mchawi asiniroge, mali zangu zisichukuliwe au zisifanyike ni kitu chochote.
Zisichukuliwe chochote.
Kitu ambacho huyu kaongea hapa leo, huyu shehe.
Shehe ndio.
Lakini mimi nilishawahi kuambiwa, nilikutana na kiongozi mmoja hivi wa dini akaniambia kinga nzuri, kinga nzuri ambayo inakubalika kabisa, kinga nzuri ni ya Mungu.
Basi.
Lakini kwa Mungu iko vipi? Huo na utaratibu wa kutoa sadaka au zaka.
Zaka ambayo ni fungu la 10 wanaita.
Ile ndo wanasema kinga moja kubwa sana kwa Mungu ile.
Hiyo ni kweli.
Umeelewa? Na hiyo hakuhitaji wewe uwe tajiri. Hakuhitaji wewe sijui nani, chochote kile ambacho unakipata. Umeelewa?
Ina utaratibu vipi samani?
Si 10% wanasema?
10% kivipi?
Ya unachokipata.
Umepata 10,000. Una pale 1,000.
1,000.
Hivyo hivyo 20,000 2,000. 100,000 10,000, 200,000 20,000 hivyo. Sasa ile unatoa sema sasa hata kwa siku, hata kama umepata 3,000, kwenye 3,000 pale utapiga hesabu kwamba nitakiwa utoe shilingi ngapi. Kipato cha kwa siku cha moto, ile umepiga hesabu jioni kwamba nimepata kiasi kadhaa, leo nimepata 5,000. Cha kumtolea Mungu shilingi ngapi? 500. Chap unaitenga unaweka pembeni. Siku ile ikifika ibada unaenda wewe unapeleka yote.
Ibada Ijumaa, Jumapili.
Ijumaa au Jumapili.
Ijumaa, Jumapili. Ijumaa Waislamu, Jumapili Wakristo. Japo Ijumaa ni kwa ile nani kubwa kwa Waislamu, japo kila siku watu wanaabudu.
Lakini sasa ile fungu la 10 alibebu tu kiolela olela kwamba tunakadiria na naenda kumpa Mungu, ni ile kazi yako, ile kipato ulichoingiza kwa ile siku. Kama umeingiza 10,000 siku hiyo, na kabla ya mambo yote inabidi utenge 1,000 kwamba ni ya Mungu, unaweka pembeni. 5,000 hivyo hivyo, 20,000 unatenga 2,000 hivyo hivyo. Ile siku imefika ndo unapeleka pale. Sasa unakuwa umeweka katika mpangilio mzuri.
I'm sure ukifanya hivyo unakuwa na ulinzi moja moja kwa Mungu. Ina maana mchawi, mavitu mabaya hayakuingii. Au wenye faida zaidi ni wale watu ambao wanapenda kusaidia watu wengine. Yaani ukiwa na roho nzuri, unapenda kusaidia yatima, wajane, mtu yoyote ile. Ukiwa na tabia kutoa, ile, umeelewa?
Kutoa
Kusaidia yatima nani, ile nenyoga vina nguvu sana kwa Mungu.
Vina nguvu sana, lakini fungu la 10 limesimama kama fungu la 10. Lile, yani lile kwamba ni jasho lako la siku. Ukipeleka msikitini, ukipeleka kanisani, iwe shehe, iwe mchungaji, aombee asiombee, yeye ndio mwenye dhambi. Lakini jukumu lake lazima kuombea, aliombee na kuombee wewe kila kwa kila unachokifanya. Kile kipato ale asile, dhambi ni zake. Lakini tafsiri yake ile fungu la 10 ni kwamba umejenga nyumba ya Mungu. Ile inaweza kujenga kanisa au kujenga msikiti. Hivyo.
Sasa mtu atauliza swali, sijui nani atatujibia hili. Kuna watu wanasema nitoe fungu la 10 wakati anaenda kula share, anaenda kula mchungaji, anamwona mchungaji anabadilisha tu maisha, ananunua tu magari, ni hela zangu zile, kumbe ananunua. Yaani mtu anaweza mimi sitoi hela yangu bana, sitoi hela yangu bana.
Ni kweli.
Mchungaji anabadilisha magari mimi.
Kibinadamu lazima ikuguse, ikuume. Lakini pia hata wachungaji, sio kila mchungaji ni mchungaji tu.
Wengine wanakula.
Wengi, sio kila mchungaji ni mchungaji tu. Tena ni bora ukafanya ibada kwa mtu anayejiita mchungaji kuliko anajiita nabii. Hamnaga nabii dunia leo, hamna nabii. Hiyo nawazilisha kabisa wazi. Dunia leo kuna mwinjilisti sawa, kuna mchungaji na kuna mwalimu.
Mtume, nabii.
Nabii wa mwisho. Kwa sisi wa Kristo wa mwisho ni Jesus. Kwa Waislamu wa mwisho ni Muhammad. Hakuna tena. Hakuna. Hakuna nabii tena. Hakuna. Hakuna. Hao wote wapigaji. Mtu anajiita nabii ni mpigaji. Hakuna nabii. Hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna. Hakuna.
Sasa ukikutana na mtu, kwa sababu sisi tushafanya interview pia na watu wa hivyo, mtu anajiita mtume, nabii, nini, umeelewa?
Muongo.
Ukikutana na mtu wa hivyo, kwa sababu sisi tunapenda story, tunapenda mikasa, simulizi, mavitu fulani hivi.
Watu wa hivyo wakija kwako wasikilize. Yaani mtu ambaye anakufundisha neno la Mungu. Kwa hiyo ukikutana hata nabii au mtume, kama anakupa neno la Mungu wewe sikiliza tu. Mambo yake mengine achana nayo. Ukitaka usiende asikuombee wewe usiende. Lakini wewe kama ana kitu cha kukufundisha kuhusiana na Mungu, basi wewe msikilize. Umeelewa? Msikilize tu, sikilize hicho kitu kinachohusiana na Mungu. Lakini mambo yake, sababu watu wanapofeli wengi, watu wengi wanapenda miujiza. Ndio hapo watu wanapowateka mitume na manabii wanapowateka watu.
Nikupe siri.
Umeelewa kivipi? Ngoja kwanza. Kwa sababu watu wanapenda miujiza kwa maana ya nimeenda pale, huyu mbona kafanyiwa hiki, amepona, amesikia, anapata gari, anapata mafanikio, sijui nini. Watu sasa hivyo ndio ambavyo vinafanya nini? Vinawachanganya watu wengi. Umeelewa?
Nikwambie kweli? Bwana, amini usiamini. Mtu yoyote ambaye anapenda miujiza ameshashiriki ushirikina sana, ameshindwa. Mtu yoyote anayependa miujiza anachanganya, anabadilisha. Ukiona mtu anabadilisha, anapanda magari, anafuata muujiza sijui nani wa nani, yule mtu lazima alishawahi kushiriki. Shiriki. Hivyo. Wengi wanashiriki, wengi wanapenda sana vile vitu. Wakishindwa kule, wengine tena wanarudi huku. Ila kweli wa mambo hakunaga miujiza kama hiyo. Wengi wanapigaji wote ambao hata miujiza sijui nabii anaambia watu anaanguka, hamna kitu kama hicho. Wote ni wapigaji.
Lakini wapo kuna viongozi wengine wa kidini kweli wana hizo karama ambazo hawatumii ushirikina, lakini kweli anaweza akakuombea na ukapona na asiwe na mavitu vitu yake mengine.
Wapo,
lakini sasa kumjua na yenyewe ni ngumu.
Tamjua tu.
Unamjuaje?
Kuna mmoja kama ambaye nimeshika namba yake hapa. Mwenyewe unajua siaminigi watu. Unajua mwenyewe sifanyagi ibada, unajua chanzo cha kutokufanya ibada.
Ufanyagi ibada?
Mimi nakwambia nilishaokoka. Sawa, lakini sasa nimeanguka tena. Mwenzako Mungu anisamee, mimi na macho nikiingia kufanya, mimi ni Mkristo lakini nikisema niingia kufanya ibada ya dhehebu lolote, nikimwangalia tu hivi macho unajua hapa hamna mtu hapa. Lakini kuna mtu nikimwangalia nafsi yangu naambia hapa pana mtu. Wanajulikana tu matendo. Na uwezi ukasema uongoze ibada. Sikia nikwambie, nitakuwa uwe mfano wa wale unaoongoza. Uwezi ukasema kwamba eti fuateni maneno. Mfano mimi Bible sijui sana kiasi. Nikisema najua sana nitakuwa naongopa. Lakini kwa hiki kiasi ninachokijua siwezi. Kama ni hivyo basi na mimi naweza nikashika nikaanzisha kanisa langu nikawa tu nakunywa pombe. Nafundisha yeye fuateni maneno yangu msifuate tabia zangu. Ni kitu Natolea mfano.
lakini hii sio pombe.
Ni kitu ambacho hakifai. Unaona?
Yeah.
Lazima uwe mfano wewe kwanza. Hiyo haipo sawa hiyo. Hiyo haipo sawa.
Nikinyanyuka na kurudi usiboreke.
Hamna shida.
Ni kwa sababu nakwambia wewe na hawa pia, ni kwa sababu nyuma hakuna kameramani. Na ndio maana wananyanyuka mwenyewe naenda. Na ukiona hivyo ujue basi kameramani nimekosa mtu wa kumwambia hapo atuchekie atusaidie. Na hata kiwepo utasikia anamwambia ile bana, hebu angalia umeangalia nini, kwa sababu sio mwenyewe kabisa, mwenyewe hayupo, kwa sababu kuna gharama kubwa kuwa naye. Kwa ukiguswa, miongoni mwa sadaka ambazo unatakiwa uzitoe ni pamoja na hiki, kwa sababu hapa unafundishwa, tunakupa neno la Mungu, story, lakini mwisho wa siku umkaribie Mungu. Ukiwa kwenye sehemu kama hii, mtu anaweza akawa inspired zaidi kuliko hata akiwa kanisani. Unajua akiwa huku ana vitu fulani vya kutisha zaidi anakutana navyo ambavyo watu walivifanya, anafahamu ulimwengu wa giza kwa ukubwa zaidi. Kwa mtu huku inaweza kumpa uoga zaidi au ikamfanya atamanie matamanio ya Mungu zaidi kuliko akaenda wapi?
Kule
kanisani au msikitini. Sababu msikitini utasali tu kawaida nini neno kidogo, lakini ukiwa huku sasa utapewa mambo ambayo yanakuwaga yalivyo. Umeelewa? Kwa ukiwa hapa kuna ukitoa hiyo pia ni sadaka mojawapo ambao kuna ulinzi pia utapata, sababu umemtolea Mungu. Mtu anaweza kuona kwa Vista nimemtoleaje Mungu sasa? Wakati ukinipa mimi pia mimi nitazidi kufanya kazi yangu ambayo inahusiana na Mungu, Umeelewa?
kutangaza neno la Mungu. Maana mchungaji anakula kwenye madhabahu yake.
Ni sasa umtolee shehe msikitini au mchungaji hii 10% ile nini?
Fungu la 10 au
zaka. Fungu la 10, umeelewa? Zaka. Kwa sisi ni kama tunafanya nini? Ni kama wanaita nini? Gospel running. Ni kama tunafanya gospel inayotembea, neno linalotembea, sababu sisi tunatembea. Ni kama kanisa linalotembea au msikiti unaotembea. Ni kanisa linalotembea au msikiti unaotembea.
Kingine Kingine cha
sehemu tofauti tofauti. sadaka sio mbaya, inaruhusiwa kwa sababu unamtolea Mungu, unawezesha hii kazi kuendelea. Kama hujaponyeka wewe ataponyeka mtu mwingine, na utaponyeka tu kupitia hapo.